Sampuli zaidi kutokana na upasuaji wa maiti ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta Rita Waeni zimewasilishwa kwa maabara ya serikali kwa uchambuzi wa kina. Matokeo ya upasuaji ulioendeshwa na mpasuaji wa serikali Johansen Oduor katika makafani ya City siku ya Ijumaa haukuwa mkamilifu. Daktari Oduor amefichua kuwa mwili wa Waeni ambao ulipatikana bila kichwa ulionyesha kuvuja damu kupita kiasi. Uchunguzi zaidi umefichua kuwa msumeno ulitumika kukatakata mwili wa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 20.
There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. There was also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death. We've taken samples for analysis. One thing also we saw is that this person who did all this also tried to clip up the fingernails for reason which I might not be able to know. And to us as scientists, when you see fingernails clipped away, we think probably it's a person who tried to hide evidence, so that now we are unable to get his DNA from this victim.